Mziki.
No, najua Haji Manara ni mwana Yanga na
Mimi ndoto yangu no. Wana Yanga interest yao ipo kwenye klabu yao, haipo kwa watu. Ndoto yangu ni kuona tamasha lijalo, Dulla anakutana na Meja Kunta kama watu ambao wanashindana kwenye singeli waende perform, wana Yanga wote tufurahi. Nafikiri ndio vitu vya msingi hivyo. Kwa hiyo tutaanza kujadili watu binafsi.
Pengine pia anaweza akakutana na Haji
Wanakutana sehemu nyingi, wanakutana YouTube, wanakutana Instagram, wanakutana sehemu nyingi.
huko, hawakutani
Si ndio bwana?
Ali Kamwe, katika hivi
face to face.
Labda aseme Dulla mwenyewe.
nafanya kazi ya uchambuzi kwa napewaga mambo 10 kutoka kwenye mechi. Kutoka kama hapo tumekutana na nani na Dulla Makabila, katika mambo yako 10 Dulla Makabila unampa mangapi?
Kwanza kokoto na leo na Dulla. Yaani Dulla ujue leo si anataka kuwakimbiza Bongo Flava, wewe uje vile vile tu. Apiga vitu yani toka mchana nisumbua, nipo saluni napiga scrub. Kaja kama mtoto hivi leo.
La pili, na Dulla ashakupeleka labda kwa waganga, kwa maana yeye anasema anaamini sana katika uganga.
Ndio sehemu pekee mimi na Dulla tunapishana. Hapo tu. Huyu ndugu yangu kitu kinachomponza ni mkweli mno. Mimi wengine wote hapa wengine mnaenda mnafanya siri. Mimi siendi kama mbona mimi siwezi. Akanambia mimi ndio silaha yangu mimi. Siendi mpaka kama sawa. Lakini kwa sababu ni rafiki yangu na anasema watu wanakutana, mimi naamini inshallah nitamvuta kwangu, ataacha hayo mambo, tutakuwa tunafanya vitu vya kawaida tutaweza.
Wacha siwezi.
Unahisi ataacha?
Na Alikamwe, kwa kuwa Dulla ni mtu wako wa karibu na Meja Kunta ni mtu wako wa karibu, kama ushawahi kuongea nao vizuri na akakwambia tatizo ambalo linawafanya wao wasiwe pamoja ni nini?
Hawana tatizo. Mziki wao ndio wana tatizo, biashara yao. Hawa hawana tatizo yoyote. Biashara yao na ndio jambo zuri. Mimi wala mimi si wanangu. Lakini hata sijai kuambia pataneni, hakuna kupatana. Kwa sababu biashara yao ndio ina matatizo. Dulla ni mkali, Meja na nini? Kwa biashara yao ndio ina. Mkitaka kufanya watu wapatane, mnapatanisha biashara, mnaua biashara yao, waacheni. Sisi kama marafiki tuna enjoy. Yaani hivi Dulla akinipigia simu akimjungulia na furahi, naye akipiga sikwambiaje anakujungulia naye nafurahi. Basi nasikia raha kwa sababu ndio biashara.
Subiri kwanza, kwa maana kutokana na hicho ambacho
Hivi sikilizeni. Mimi mpaka leo nimwambie bwana, naye ni shahidi. Mimi nishamfuata bosi GSM. Naendelea kumshawishi. Unajua mabosi wenye hela nyingi hao, ukiniambia nataka niandae show kali ya Singeli kama ni, lakini naendelea kumshawishi. Hivi nyewe msha imagine siku tunaweka msondo Dulla hapa, Meja Kunta hapa. Tunaita watu pale uwanjani. Uwanja Uhuru ule haujai ule. Au tunataka tufanye hapa Leaders, hatuweki watu 10,000 20,000 pale kuja kuwatazama.
Ah, unajaa unajaa.
Wataingiza kiasi gani? Tutavutia sponsors wangapi? Tutaupa thamani kiasi gani mziki wa Singeli? Yaani ndio mziki pekee ambao watakuja watu kwa kila namna, kwa sababu tayari kutengeneza biashara. Kwa mimi nikutie moyo, gombaneni hivyo hivyo.
kwa maana subiri kwanza Ali, kwa maana Dulla huwaga anamsema sana Meja Kunta kwako na Meja huwa anamsema sana Dulla.
Sio kidogo sana. Mimi sio mnafiki bwana. Dulla anamsema na Meja pia anamsema. Hapo wakibisha na voice note zao wote wawili.
Okay.
Huyu anamuuaga mwenzie na anajua yule mimi naongea naye. Ndio uzuri wa rafiki zangu waamua kuniheshimu. Huyu anajua mimi naongea naye, kwa hiyo kuna wakati ananiua na yule kule anamuua na napokea yote. Najua hawa ni wanangu. Shida inakuja kwenye kupost. Yaani katika vitu vinanipaga shida hawa wakitoa nyimbo pamoja. Kwa hiyo wanategemea anaanza kumtambulisha mwenzake, yaani anaanza kumposti nani, ndio anapimaga urafiki wetu. Lakini nafurahi kwa sababu wamenielewa kama mimi na support biashara yao.
Kweli kweli.
Na najua hawa biashara yao ndio ina mgogoro. Kwa hiyo na sisi waandishi tusiwe sehemu ya kutaka kujifanya tunatafuta amani. Waacheni Dulla na Meja wauane. Kwa sababu sisi kama mashabiki wa Singeli piwa kabisa tunataka hii muziki upande thamani. Hawa ambao ndio wakubwa sasa hivi, Dulla anagombea, si ndio? Msanii bora Singeli. Mwaka jana alichukua pia
Eh, alichukua mwaka jana.
Nilichukua tuzo mbili.
tuzo mbili, mwaka huu pia anagombea, si ndio?
Eh.
Sio nakwambia anachukua.
Mtu wa maana kabisa.
Anachukua. Okay. Kwa ni msanii namba moja labda Singeli kwa mujibu wa tuzo, si ndio bwana? Maana yake ni msanii. Kwa hiyo huyu hawezi sasa hivi akatafutiwa vishow vya kawaida kawaida. Lazima mkitaka kuandaa show ya Singeli tena na Meja akiwepo, hiyo show ina thamani kubwa kwa Dulla. Yaani kama kwenye boxing tu. Thamani yake inakuwa hivi, tukauza kitu kikubwa. Kwa hiyo mimi nipo pale naendelea kutafuta wadhamini na nyewe waandishi, libebeni hili jambo tupate event moja kubwa ya Singeli. Yaani hawa hawatakiwi kuwa supporting artist kila siku. Yaani mtu anaandaa festival yake alafu ndo anaua kwenye show sasa. Yaani imagine wasanii huwa wanajiweka priority Bongo Flava, alafu Singeli ndo anaua. Wakija wanaondoka na kijiji. Tutengeneze event moja ya kuwapa thamani hawa wawe domain. Alafu tuende tukaangalie tupate burudani.
Ali, tunafahamu Diamond yuko Yanga. Harmonize pia yuko Yanga.
Wasanii wote wenye akili timamu wanaojua mziki wako Yanga.
Sikia, samahani kidogo. Kwa nini unahisi Ommy Dimpoz amekuwa mgumu sana kuwa Yanga?
Idi Mpozi mgumu Instagram. Sisi tutashinda naye kwa karibu pale.
Ah?
Akumbe
Mbona anachinja sana?
Kweli?
ko okay.
Mgumu tu Instagram. Kwa bosi pale anachinja.
Kwa hiyo yupo Yanga.
Leo kachinja sana pale.
Kweli?
Kachinja mno pale. Sasa Na bosi ujifanye unashangilia kolo. Kachinja au utafikiri yeye ndo mimi. Ah, vipi?
Kama umeongeza kuhusiana na competition wewe na Ahmed Ali.
Wewe unaitwa nani bwana? Maana tunajadili muziki unarudisha tena huko. Hebu tuendelee na muziki.
Kwa maana hiyo unaweza kuniambia kwamba Ommy Dimpoz ni Yanga pure yule.
Ommy Dimpoz ni Yanga kwa sababu hana namna.
Na Alikiba.
Yaani watu ambao Alikiba ni Yanga. Alikiba ni Simba biashara. Ni Simba biashara. Nitafutieni mechi ambayo Ali ya Simba ameenda kuangalia. Ali anachinjia chumbani sasa hivi. Kama leo hii atapiga sana. Ali ni Simba biashara. Leo kachinja sana Alikiba sana chumbani.
Kwa leo atakuwa kachekea chooni.
Sana. Watu ndugu yangu, sisi tunajua Ali kwa quality yake, uwezo wake wa muziki hawezi kuwa anashabikia Simba. Kwa wasanii wote wazuri wote wako Yanga.
Kipindi ambacho Dulla Makabila alikuwa akirudi Simba na kurekodi wimbo wake ambao atakuwa kuperform kwenye siku ya Simba Day.
Wimbo upi? Ushafutwa wewe mbona unaona? Unarudisha mambo ya wimbo bwana wewe bwana. Bwana mimi nitakuzingua. Basi ndaje mambo ya
Makabila
Ule wimbo
nyimbo ushafutwa mbona? Hamna taka nini tena?
Umekuwa na views wengi ukaingia sio kwenye trend, lakini aliufuta kwa heshima ya Yanga. Dulla akaufuta bali likingeuka kafuta, yani hataki hata hizo story tena.
Kwa maana hiyo Dulla tutegemea atakuja na ngoma ya Yanga.
Sio nitakuja na ngoma ya Yanga, nakuja na albamu ya Yanga. Nyimbo vipi yani?
Sasa wewe Dulla, kwa nini ulienda Simba kipindi kile?
Sasa ndio ujue kabisa kuna muda uchawi unazidiana. Ushaamua mtu mwenye akili timamu aweze kushangilia Simba.
Kwa hiyo
umeshaambiwa. Inatokea kuna mtu anakuotea kwenye maji au kwenye chakula, inatokea.
Sio akili zako zile.
Kwa hiyo mimi nishapona, niko zangu Jangwani.
Oh, yeah?
Subiri kwanza. Dulla, kuna video ambayo tumeiona kwenye mitandao ya kijamii. Ameiposti Stan Bakora akiwa anakupa pongezi.
Ilete hapa swala na mimi nilipost.
Na wewe ulipost. Tukupe pongezi kwanza, umeoa tena.
Mimi ndo rafiki yake. Dulla hawezi kuambia ukweli. Dulla ameoa.
Ah, sijaoa bwana Ali. Ali sifuri.
Bwana Dulla
Jamani, naomba niongee ukweli. Sijaoa. Alikuwa sio kama usajili laini bwana. Mbona hivyo babu?
Katika vitu mimi siwezi, ni uongo.
Ali wewe umethibitisha vipi mimi nimeoa?
Dulla ameoa. Ila amesema amejifunza kutokana na kwa ameoa kimya kimya, atafanya sherehe baada ya miezi 3, mimi nafikiri ina ameoa kwanza kimya kimya. Ameoa mwanamke.
Ngoja niongee basi.
Dulla
mimi ndo muhusika jamani, au Dulla huko mnamzungumzia hapa? Kwani hamtaki kunisikiza mimi, mnamsikiliza msemaji? Wewe unaongelea Wewe msemaji wa Yanga, sio mpaka maisha yangu.
mpira ndugu yako huyu.
Wakati unabishana picha yako nayo
ni kweli. Ngoja nikwambie.
Ana picha, na ameoa yule mwanamke yule yule au mwingine?
Ndio maana msubiri akanushe.
Ngoja iko hivi. Kiukweli mimi sijaoa. Ile ni movie nimecheza. Ila bwana kwa vile anapenda mimi kunichezesha.
Umekuwa mwigizaji sasa hivi. Umekuwa mwigizaji.
Kiukweli ni mimi ni mwigizaji muda mrefu, ila sasa kuna kipindi hapa katikati hapa kwenye kujitafuta tena nilikuwa nachora mara kuchora na hivi ya naweza nikawa naitwa kweli.
Unaitwa
Kwa hiyo mimi nilikuwa naigiza. Ali, naomba uliweke sawa.
Hongera sana Dulla.
Dulla, pongezi sana kwa kuoa.
Unanipeperushia
Waandishi wa habari.
Hongera sana kwa kuoa kwanza.
Mimi namheshimu mwanamke ambaye Mungu amemuidhinisha. Shemeji huko ulipo na kupambania ndoa yako ni halali. Twende huko wewe mwanangu, unadanganya kila siku.
Ali umezingua dakika za jioni.
Ali.
Yanga tayari.
Sasa kwani huyu ni Yanga au Simba?
Dulla ni Yanga. Yanga damu.
Simba huyo. Au sio Simba?
Mimi ni Yanga, ule ni utoto tu na braza wangu anaelewa.
Kanyimwa show nyingine.
Au ni Ali tu amekushawishi kwenda Yanga baada ya ushindi wa leo?
Kiukweli mimi ni shabiki wa Yanga. Ila mimi nampenda Ali kuliko Yanga.
Unakumbuka Ali alikwambia nasikia huko wamekufukuza na huko hatukutaka.
Hata mimi si ndugu yangu, lazima ni challenge.
Na kiukweli pale ndipo ambako tamasha lao liliharibika.
Walivyomtoa Dulla.
Sisi wenyewe tuliposikia Dulla anaenda kuperform kule, kwa tuna wasiwasi. Sisi kwa tunaperform siku moja baada ya wao. Mwanaume ana vitu vingi. Akiperform pale manake story ingekuwa kubwa. Hiyo Dulla afanye vitu kawaida. Akifanya jambo liende kwenye trend. Kwa tukawa na wasiwasi, huyu bwege anaweza akafanya show huyu. Tukaamka anajadiliwa yeye tu. Kwa hiyo tuliposikia wamemkata tukasema alhamdulillah.
Lakini
show yao ikawa mbovu, kesho tukamaliza.
Lakini kilichokuwa nakupa wasiwasi ni nini? Ni ile ubaya ubwela au ni kitu gani?
Hapana, creativity ya Dulla. Dulla ni mtu ambaye hafanyi vitu vya kawaida. Yaani hata meza mkafika. Kwa mfano leo hapa perform hapa ndani, yeye Dulla aingie. Yeye afanye vitu vya kawaida. Yeye mara nyingi wanapenda kutafuta namna gani anajadiliwa. Ndio hata nyimbo zake haimbi tu kama msanii wa Singeli. Sasa hivi anaimbia maisha ya watu wote wamjadili.
Yaani Dulla akitoa nyimbo hamjamjadili bado hajafanikiwa. Huyu atafuti sijui nini, anataka kujadiliwa. Kwa hiyo mnapomjadili ndio ananiambia mwanangu sasa hivi imeenda. Kwa hiyo hata ile show angeenda kufanya tuna wasiwasi angejadiliwa sana.
Kwa kifupi una
Kwa hiyo siku ya pili tulikuwa na muda mdogo sana. Sasa kwa sababu watu wale hawajui vitu vizuri, wakamkata wakasema alhamdulillah Dulla perform, akatulia. Baadaye kijana amerudi nyumbani na ndio msanii pekee mwenye uhakika wa kuimba wiki ya wananchi ijayo mpaka sasa hivi.
Okay.
Peke yake.
So kuna Meja Kunta na Dulla Makabila pia.
Na hiyo amepewa na rais wa Yanga, uongo?
Ya kabisa.
Alikuwa na sorry.
Amepewa na rais wa Yanga mwenyewe guarantee ya kuja kuperform wiki ya wananchi ijayo.
So hiyo inasema kwamba Dulla na Meja Kunta watakutana kwenye stage ya Yanga.
Na ndiyo ndoto yetu. Okay. Sisi kama wana Yanga, hawa ni mashabiki wetu wawili. Nishampigia simu Dulla nikamwambia bwana Meja, sitaki, mimi sipendezwi na huo ugomvi wenu wa Instagram. Sipendezwi nao. Nyie si wasanii, si mnajua vizuri? Kaambia, nikampigia na Meja, nyie si wasanii vizuri? Mimi niko tayari nikae katikati yenu. Dulla alinijibu jibu moja tu, wewe sema wapi na lini. Nikampigia Meja naye akasema hivyo hivyo namtamani yule. Basi nikamwambia tulieni. Msicheke, anakutamani.
Ali, samahani kidogo. Tunafahamu sasa hivi official Dulla yuko Yanga na wewe umethibitisha hilo na perform siku hiyo. Tuambie kuhusiana na hii, kama itakuwa ni ndoto yako ambayo itakupendeza zaidi. Una mpango gani wa kukutanisha yeye na Haji Manara?
Hiyo kwanza ipo nje ya tamasha la leo kwenye tuzo za